Ndio aweze kufaulu huyu aweze kufeli. Huu ni ujanja wa kijinga sana. Leo imekuja taarifa hapa, wameeleza Baraza la Mitihani la Taifa limewaletea barua walimu wakuu, linasema lazima wajieleze, lazima wajieleze kwa nini watoto wamekopiana. Sasa mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, nawaambieni ninyi Wazanzibari wenzangu, iliyotuletea amani na utulivu, iangalie swala hili si la muungano. Swala hili Zanzibar ina waziri wake wa elimu. Nini kazi ya waziri wa elimu wa Zanzibar? Lazima waziri wa elimu wa Zanzibar achukue nafasi yake ya madaraka, achukue pawa yake. Mitihani ya Wazanzibari isainishwe na Wazanzibari. Mitihani ya Wazanzibari inatakiwa isainishwe na Wazanzibari, kwa sababu suala la elimu si suala la muungano. Kwa nini Wazanzibari msitunge mitihani yenu wenyewe, Wazanzibari wakaisainisha wenyewe na wakawapitisha watoto wao wenyewe mpaka wasainishiwe na Baraza la Taifa? Baraza la Taifa lina akili gani Wazanzibari mmezikosa? Hapa ndipo tunaposema kwamba sio koti, tunasikia joto ya koti linatubana. Muungano hatutaki. Muungano, muungano, muungano! Takbir! Imefikia mahala sasa, imefikia mahala isemwe kama noma na iwe noma. Sasa isemwe kama noma na iwe noma, hatutaki tena. Angalieni hila, angalieni hila nyingine hii. Baada ya kuona kwamba masuala haya ya kijamii yanawashinda, wakaona waichukue nchi hii kiurahisi. Namna gani waichukue nchi hii? Visiwa viwili vya Unguja na Pemba wakaona havitufai. Sasa juzi hapa wamepeleka rasimu Umoja wa Mataifa, wanaomba waongezewe eneo la bahari ya Tanganyika katika upande wa Pemba. Maana yake kwamba wanataka Pemba iwe ni sehemu ya Tanganyika. Maeneo ya kuomba yapo mengi. Kwa nini ukaombe bahari ya Pemba? Maana yake mnataka kuwachukua Wapemba kama vile mlivyowapa watu wa Mombasa Wajaluo, na Wapemba muwapeleke Tanganyika. Ajabu ya Rahman, leo Zanzibar iseme niombee. Sisi ni kisiwani bwana, tuko ndani ya kisiwa bwana, hatuwezi tukasema tuna mpaka wa ardhi, tunaomba mpaka. Basi ikiwa ndio hivyo, wenzetu tunaomba sehemu ya bahari, sisi tuombe Tanganyika mwadui penye madini ya nini? Almasi. Wao si wanataka mafuta ya Zanzibar, nataka mafuta, hawana lolote. Tayari Zanzibar tumeshamezwa. Waswahili wanasema adui yako muombee njaa. Wazanzibari wamefanywa kuwa na njaa, taifa tajiri duniani, lakini leo taifa limekuwa ombaomba Zanzibar. Wazanzibari tunakula mapembe, pembe na maji. Pembe halina mafuta wala nazi. Nazi tunazo sisi wenyewe, lakini hali ya uchumi ya Zanzibar imekuwa ngumu, hata hiyo nazi yenyewe haifai, haipatikani.
Bandari huru, bandari kuu ilikuwa Zanzibar. Watu wote wanakuja Zanzibar kufanya shopping kutoka Tanganyika na Mombasa, wanafanya shopping Zanzibar. Zanzibar inang'ara. Lakini leo baada ya kuona kwamba Wazanzibari jeuri yao, ili tuweze kuwamaliza, tuondolee bandari kuu, tuihamishe Tanganyika, Dar es Salaam. Mahitaji yote yanapatikana Dar es Salaam. Wazanzibari tuko katika hali ngumu. Matokeo yake yanafika mahala kwamba Mzanzibari anauza maeneo yake ya ardhi. Leo panajengwa makanisa mpaka katika vyambo. Kwa nini? Kwa sababu Mzanzibari kafika hali ya njaa, anataka kujinusuru. Huu ni mpango wa siri. Zanzibar chini ya Komando Dr. Salmin Amour ilitaka kujigomboa kutokana na hali ngumu ya uchumi, ikajiunga katika OIC ili ipate kusaidiwa. Lakini kwa nini Zanzibar imejitoa katika OIC? Alikuwa ni Mkristo mkereketwa Philip Marmo kutoka kanisani. Amri imetoka kanisani, Zanzibar lazima ijitoe katika muungano. Wazanzibari wakakataa, Dr. Salmin Amour akakataa, akasema Zanzibar ni nchi inajitambua hivi na hivi, lakini kanisa halijakubali kwa kuwa limeshika mpini na Dr. Salmin Amour ameshika makali. Alinyanyuka mzee Kifimbo tu, jitoe, jitoe katika Zanzibar ama tukutoe katika OIC. Dr. Amour anajitoa. Mzee Nyerere anampigia simu anamwambia, nakupongeza kwa kujitoa katika OIC, lakini ningelikuwa mie nisingejitoa. Hii mikafiri, wa in yadhharu alaikum la yarkubu fikum illa wala dhimma, wakikushindeni makafiri hawatazami tena udugu wala ahadi. Kwa maana kwamba hapa tulipofika tumefikishwa katika hali ngumu za kiuchumi. Tumetengeneza serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ambayo hivi sasa kuna amani na utulivu katika Zanzibar, lakini hali yetu ya kiuchumi bado haijawa sawasawa. Makafiri wa Tanganyika wamekasirika. Kwa nini Wazanzibari wametengeneza serikali ya umoja wa kitaifa? Anasimama mtu mmoja anaitwa Tundu Lissu, jina ambalo hadharani unaogopa kulitamka. Analalamika, kwa nini wametengeneza umoja wa kitaifa? Kwa nini wameungana CUF na CCM kutengeneza serikali? Maana yake huyu Tundu alikuwa anataka kwamba watu waendelee kuuawa katika nchi hii. Wa in yadhharu alaikum la yarkubu fikum illa wala dhimma. Ndugu zangu Waislamu, namalizia maneno yangu kwa kusema
Kwa nini asije kuchangisha shekhe akakuja? Mwambie aje kuchangisha. Mwambie aje kuchangisha. Nipe yeye. Yeye ndo ataweza vizuri.
Wazanzibari tumefika mahala kwamba viongozi wetu wamepiga step one forward, step moja kwenda mbele kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Lazima watazame kwamba Zanzibar tunayoitaka bado hatujafika. Sisi ndio wananchi tulioridhia kwa pamoja tukawapigia kura na kuwapeleka madarakani, na sisi ndio wananchi tulioridhia kwa pamoja kupiga kura ya kupitisha iundwe serikali ya umoja wa kitaifa, na sisi ndio wale wale wananchi tunaosema muungano basi. Sisi Wazanzibari hatuwaamulii Watanganyika, wanafanya cheating katika mitihani, wanafanya kila kitu, hatuwaambii walete maelezo Zanzibar kwamba la kwao la kwao, la kwetu la kwetu. Wao waendelee na taratibu zao. Sasa hivi alhamdulillah, mashallah, tumepata katiba ya Zanzibar. Tanganyika hawana katiba, wasitushirikishe katika masala ya katiba yao.
Wao washughulike na wao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia maneno haya ambayo nimeyazungumza hapa, mengi sana yatapatikana katika kitabu hiki Kanisa na Biashara ya Utumwa. Kinapatikana hapa kwa shekhe wangu Shekhe Fikirini, anacho pale, mtakipata. Pia vile vile mpango wa siri wa kuiritadisha Zanzibar, nimeeleza historia ya kanisa ndani ya Zanzibar na mikakati wanaofanya makafiri ndani ya Zanzibar, na yale maandiko au nakala za zile barua ambazo wao wameandika, mikakati waraka ulioandikwa kwa ajili ya kuiritadisha Zanzibar, nimeutia ndani ya kitabu hiki. Pia vile vile kuna kitabu Utukufu wa Zanzibar, historia ya Zanzibar nini kimekuwa, nimeandika ndani ya kitabu, na harakati za Wazanzibari katika kuwaondosha wakoloni katika nchi ya Zanzibar pamoja na maeneo yao ya dola ya Zanzibar, eneo la Tanganyika likiwa chini ya Zanzibar, nimeandika katika kitabu hiki nilichoita Jihadi Kuu ya Majimaji. Inshallah mkikipata kitabu hiki mnaweza kupata mengi ambayo nimezungumza hapa, lakini hapa nadhani nimezungumza kwa muktasari, niloandika nimeandika kwa marefu na mapana, vyote vinapatikana hapa kwa Shekhe Fikirini. Kabla sijamaliza, sipendelei kufanya dua mie kwa sababu yuko hapa kiongozi mkubwa ambaye yeye anakuja kuhitimisha ama kufunga kazi katika yale ambayo nimeanza, yeye anakuja kutufungia kazi katika mazungumzo ya leo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wabarakatuh. Muda ni sawa sawa na makali ya kiwembe. Muda unakuwa hautusubiri sisi, kwa sababu muda umekwenda. Mzungumzaji katoa mukadima katika muktasari wa mazungumzo yake, hajatoa ile mada ambayo amekusudia kuizungumza, lakini kutokana na wakati imebidi ateremke, na sote tuna hamu. Kuna habari ambayo amiri wangu Azani anataka apande na yeye aje azungumze. Kwa hiyo kila kitu kina kula shay'in imadun, kila kitu kina nguzo, na harakati hizi zina nguzo yake. Peleka polo, Waislamu wameshaelewa. Waislamu washafanya nini? Wameshaelewa harakati zetu. Leo kulikuwa na dua katika viwanja vya Tibirizi Pemba. Mimi si mzungumzaji, namwachia amiri, ambao mashekhe Shemselem amiri wa jumuiya na amiri katika kamati ya mashehe ambao wanaratibu mihadhara hii, wao wako Pemba. Kwa hiyo habari zilizotokea Pemba, mimi si mzungumzaji wangu, si mzungumzaji wake. Kwa ajili hiyo tunachokihitaji kutoka kwenu sasa hivi ni harama za mihadhara. Jumamosi, Jumapili, Ijumaa tunaelekea kaskazini. Tunaelekea wapi? Kaskazini. Kidombo, Mkwajuni, sijui wapi huko kote. Kwa ajili hiyo tunahitaji harama kwanza kabla hili debe. Takbir! Takbir! Allahu akbar iwe ya vitendo. Sote tunasimama kisha tunakuja kwenye polo hapo inshallah. Sote tunakuja kwenye nini? Polo. Ikisha tuonyeshe kweli tumekutuko pamoja. Sasa Sheikh eka pale kisha unaniletea 9,000 mimi msemaji na mimi niwe mtangulizi vile vile. Sije kama mnatoa nyewe peke yenu tu, kwani mnataka pepo peke yenu? Kwa ajili hiyo sasa tunataka tusimame wote, tusimame basi inshallah. Tusimame tuje kwenye polo hapo. Kila mmoja aje kwenye polo kule nyuma na wenye vitambulisho upande wa kina mama, tujitolee kwa ajili ya kupeleka harakati hizi mpaka kinaeleweka. Mpaka kina nini? Kinaeleweka. Inshallah tujitahidini katika sadaka. Sadaka zenu zinaonekana, na ndio maana kundi limegawanyika, wengine wako Pemba, wengine wako Unguja. Lengo ni kuelimisha Waislamu nini kudai haki yao katika nchi hii. Amiri Azani, umma huu unakusubiri wewe na wanahamu kusikia sauti yako, lakini Mimi sitopanda tena, haki yangu nimeshaletewa kabisa, haki yangu nishaletewa kabisa, 9,000 nishapewa bwana. Kwa ajili hiyo mkimaliza hapa, kuna CD imetolewa na Sheikh Mselem. CD hiyo inaeleza mwenye baadaye inshallah nitakuwa nayo pale chini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amiri tafadhali.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumesikia hali ya Zanzibar iliyokuwepo na husda alotufanyia. Lengo lao wanataka kupata vitambulisho vya ukazi. Wamesikia kwamba kuna kura inakuja ya maoni kuulizwa Wazanzibari kuhusu mustakabali wa muungano. Sasa wao wanataka wachukue nafasi yenu nyie mlokuwa hamna vitambulisho. Sasa sikufukuzwa peke yao, taarifa nilizonazo mie ni kwamba kuna vijana wa Kizanzibari hawajenda kuvichukua vitambulisho vyao. Walokuwa wana vitambulisho vyao viko Amani wakavichukue. Kama hawakupewa waje wanaambia hatukupewa. Tumefahamiana? Wale wote ambao wanadai vitambulisho na ni haki yao, waje watuambie, sisi tena tutakuwa kwa mdomo tusemi tena. Tumefahamiana? Si haki yetu? Tunajua taratibu za kufanya. Suala hili la wanafunzi, tunamwomba waziri wa elimu, tunakuheshimu waziri katika serikali ya umoja wa kitaifa, litatue tatizo la wanafunzi. Sisi tunazo taarifa kuna wanafunzi wawili mpaka hadi hivi sasa akili zao hazijarudi, wameathirika kwa kusikia jambo hili kwamba wao wamejitahidi, hawajawahi kufeli, halafu leo ghafla wanaambiwa wamefutiwa kwa sababu wamekopia. Basi wanakopia Wazanzibari, mbona huko Tanganyika hatujasikia na watu wana maksi kubwa kubwa huko, lakini mnataka kutufisidi. Sasa kama waziri wa elimu utalipuuza hili, wazazi na watoto watafika pahala watafikisha maamuzi yao, na kama hakukuwa na ufumbuzi madhubuti, tunasema Wazanzibari, mwisho mwaka huu masomo yetu sisi kupelekwa bara. Na tena tunaanza hivi kwa heshima na utaratibu, tunaomba vilio vyetu, sauti zetu mzisikie na mzifanyie kazi. Tumefahamiana? Wengine wanasema hao watu wanaachiwa tu, wanasema wanatakataza mkono muungano, wanatazamwa tu. Nasikia mmoja akasema, mmoja anasema mimi nitashughulikia. Sasa huyu mtu tunamstiri kidogo, tunamstiri kidogo kwa sababu jirani yetu, lakini hii tu sauti au haya maneno kashasikia na anajua, na alitaka kusababisha muhadhara huu hapa usiendelee, lakini kwa bahati nzuri yule aliyemtuma kuja kuzuia alikuja kwa kishindo hapa, itabidi kwa namna hii msifanye. Tukamwambia mzee, tafadhali, kwa hisani yako, kwa heshima yako, taratibu tupe nafasi kidogo, tupe nafasi tufanye shughuli zetu. Sisi tuko hapa kihalali, kisheria, na tunaheshimu sheria zilizowekwa. Kwa hivyo hatutaki kubughudhiwa. Maneno yangu nitasema kesho. Mwalimu Khamis, tafadhali.
Tunaomba kwa ndugu Waislamu, Tusiondoke kidogo, bado kuna matangazo muhimu ambayo tuyasikie. Mimi na dakika moja tu, kuna nukta moja muhimu ambayo nimehisi kwamba niombe nafasi hii niweze kueleza. Katika mihadhara yetu hii tuna ndugu zetu ambao tunaishi nao hapa Zanzibar, ndugu zetu wa Tanganyika. Naomba munisikilize vizuri sana. Sasa ndugu zetu hao wamekuwa na wasiwasi kidogo. Kwa kweli tunaweza kuambia hivi, tuambie kwamba sisi Waislamu tumehimizwa umoja. Umoja ambao tunaokataa ni huu muungano wa Mwalimu Nyerere na mwanafunzi Karume. Tunaeleza hapa sasa, wasitie wasiwasi umoja wetu. Yani Watanganyika hapa walikuwepo kabla ya muungano au walikuwa hawapo hapa? Walikuwepo. Na sasa hivi hapa tunao ndugu zetu wa Kenya tunaishi nao hapa na hatujaungana, au hawapo hapo Unguja? Kwa hivyo wapo wa Burundi au hawapo hapa? Wapo wa Somalia hapa au hawapo hapa? Kwa hivyo wasitie wasiwasi, umoja wetu wa Kiislamu upo tangu wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utaendelea kudumu. Muungano tunaokataa huu wa Nyerere na Karume ambao si halali. Salamu alaykum wasallam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kuna matangazo tusubiri inshallah, na dua tusubiri, dua tusubiri, tusiondoke inshallah. Tusubirini matangazo kidogo, kisha tutaweza kuondoka. Tangazo la kwanza, kesho inshallah Mungu akipenda kutatolewa kadi za wanachama hapa hapa kwa wale ambao wanaochukua fomu za kujiunga wanachama wa jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu, basi inshallah kesho vitambulisho vitatolewa hapa hapa. Cha msingi uje na picha mbili passport size na shilingi 2000 ambayo ya kulipia hicho kitambulisho, hilo moja. Alafu kuna matangazo vile vile inshallah, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunategemea Ijumaa kuwa Nungwi inshallah Mungu akipenda. Ijumaa kuwa Nungwi, na siku ya Jumamosi tutakuwa Mkwajuni, na siku ya Jumapili tutakuwa cha wapi Kinyasini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika safari hii tunawaomba wale ambao wenye usafiri inshallah wajitolee kuondokea. Tutaondokea Malindi, katika viwanja vya Malindi baada ya adhuhuri, baada ya adhuhuri. Kwa hiyo Uislamu, wale wenye usafiri tunawaomba inshallah tuunganike pamoja, twende kwa wingi kabisa tukapeleke ujumbe. Hilo la pili. La tatu ndugu zangu katika imani, muhadhara kesho unaendelea. Musa Juma, Sheikh Musa Juma ndiye ambaye atakayemalizia huo muhadhara inshallah Mungu akipenda. Alafu na jengine vile vile, hili litakuja kuzungumzwa kesho kwa mapana na marefu. Kuna kadhia ya mabaa ndugu zangu, mabaa ambayo yanaanza kusikilizwa tarehe, tumesikia tarehe 14, lakini zaidi tutakuwa ufafanuzi kesho inshallah utatolewa zaidi, namna gani watu wakuweza kushiriki katika mahakama ya Mwanakwerekwe. Hili litatolewa ufafanuzi kesho Mungu akipenda inshallah. Kwa hiyo Uislamu, haya kwa haya machache tuweze kuyazingatia inshallah, ili kwamba tuwe kitu kimoja katika haya ambayo tunayoeleza. Nafikiri nimefahamika inshallah. Alafu jengine, Waislamu, kuna bendera hapa kuna bendera zinauzwa za jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu. Bendera zipo hapa ni shilingi 5000. Chukua bendera hii, imeandikwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo iko hapa inauzwa shilingi 5000. Na vile vile fulana zipo. Fulana hizi kila mtu anatakikana anunue ili akija hapa aje na yale maandishi ili ujumbe uweze kufika vizuri. Kwa hiyo Uislamu, kwa haya inshallah tunaomba tuzingatie. Vile vile kuna vitabu shekhe kama alivyokuwa amezungumzia, kuna vitabu hapa mbalimbali vinauzwa. Kwa hiyo vinapatikana kwa Sheikh Kirini. Hali kadhalika kuna mafuta ya miski, kuna miski nyeusi na nyeupe na nyekundu inapatikana kwenye mkwaju kule.
Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatina wa qillata hilatina wa hawana 'anil nasi. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbuna. Ila man takiluna, ila aduwwin yatajahamuna au ila ba'idin malaktahu amrana. In lam yakun alaina ghadabun fala nubali, walakin afiyataka hiya awsa'u lana min dhunubina. Na'udhu binurika alladhi ashraqat bihi dhulumatu min an tunazzil alaina ghadabuk au yakhilla alaina sakhatuk. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina. Allahumma shattit shamlahum wa mazzik jama'ahum waj'al tadbirahum tadmirahum ya rabbal alamin. Allahumma ahsuhum adada waqtuluhum badada wala tughadiru minhum ahadan abada. Allahumma zalzal al-ardi tahta aqdamil kafirin. Allahumma zalzal al-ardi tahta aqdamil hakidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jana tuliokota kanga, kwa yule ambaye aliyetupa kanga, basi inshallah zipo hapa, aje azichukue mwenyewe.